Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali namba 388 linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kutengea bajeti ya kutosha Tume ya Haki za Binadamu ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi?
Na mimi naomba swala
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Ashatu Kijaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwango vya ukomo wa bajeti kwa mafungu hutegemea vipaumbele vya taifa na maoteo ya mapato katika kipindi husika. Katika mwaka 2017-18 ukomo wa bajeti ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni shilingi bilioni 6 milioni 166 laki 978 elfu ikilinganishwa na shilingi bilioni 3 milioni 557 laki 589 na 200 ya mwaka 2016-17 ikiwa ni ongezeko la asilimia 42.31. Ongezeko hili la asilimia 42.31 linadhihirisha kwamba serikali yetu inatambua umuhimu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuimarisha mikakati ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kuhakikisha kuwa mafungu yote ya kibajeti ikiwemo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yanaendelea kupata fedha za kutosha ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2017 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ujulikanao kama Revenue Gateway System, ikiwa ni mojawapo ya mikakati ya serikali ya kuimarisha ukusanyaji wa mapato yake. Aidha, serikali itaendelea kutenga na kutoa fedha kukidhi mahitaji ya mafungu mbalimbali kwa kuzingatia vipaumbele vya taifa na upatikanaji halisi wa mapato.
Mheshimiwa Dau Mwantumu.
Asante Mwenyekiti. Kwa vile serikali imeliona na kuanza kulifanyia kazi jambo hili, je, Mheshimiwa Waziri uko tayari kutuahidi kuwa bajeti hii iliyopangwa itapelekwa kwa wakati, hatimaye tume hii ipate kufanya ufanisi wake?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwantumu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Serikali yetu iko tayari kabisa kupeleka fedha zote zilizopangwa katika mwaka huu 17-18 kama ambavyo tumefanya katika mwaka 16-17. Mpaka sasa tumeshapeleka asilimia 98 ya bajeti yote ya Tume za Haki za Binadamu. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kama serikali, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba tunafahamu majukumu na tunatambua umuhimu wake.
Mheshimiwa Riziki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Msaada utolewe au haki ya mtu itolewe kwa mujibu wa zile shida zake. Hii tume jamani ina matatizo makubwa mno ya ofisi, ya vitendea kazi, lakini ukisema asilimia 40 ambayo haiendi kusaidia hata asilimia 2 ya matatizo yake, unakuwa tumefanya nini? Ni lini serikali itakuwa inapanga pesa kwa mujibu wa matatizo na mahitaji ya taasisi muhimu kama hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante Mheshimiwa, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa dada yangu Riziki kama ifuatavyo. Kama nilivyosema, upangaji wa bajeti kwa mafungu yoyote hutegemea maoteo na makisio ya mapato ya serikali. Huwezi kupanga kitu ambacho kiko nje ya kile ambacho serikali inatakiwa kukipata. Na nimesema kwenye jibu langu la msingi kwamba katika mafungu ambayo tunayaangalia kwa jicho la kipekee ni mafungu ya Tume ya Haki za Binadamu. Kama nilivyosema, kwa mwaka huu unaokwisha tayari tumeshapeleka asilimia 98 ya bajeti yao. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha fedha hizi zinakwenda.
Mheshimiwa Isaac,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
jiandae Ugando.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana bunge letu liliridhia uwepo wa wasaidizi wa kisheria katika mamlaka za serikali za mitaa. Mswada ambao tumeupitisha hapa bungeni, je, ni lini wadau hawa muhimu sana watatoa huduma yao kupitia serikali za mitaa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuhusu hatua za kisheria vijijini?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama alivyosema yeye, bunge lako tukufu lilipitisha sheria hapa na serikali yetu ipo tayari kuhakikisha kwamba sheria hii inatekelezwa kama ilivyopitishwa na bajeti yao tayari imeshatengwa na wataanza kutekeleza majukumu yao ndani ya mwaka huu wa fedha.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Ugando.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kutokana na mauaji yanayoendelea maeneo ya Kibiti, halmashauri ya Kibiti inashindwa kukusanya makusanyo yake ya ndani. Je, serikali ina mpango gani wa kuipelekea fedha halmashauri hiyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Au Waziri wa Mambo ya Ndani utajibu hilo? Eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ugando kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kuwapa pole ndugu zangu Wanakibiti kwa haya yanayoendelea kutokea. Ni imani yangu serikali yetu tunashughulikia kwa nguvu zote kuhakikisha shida hii inapotea katika wilaya yetu ya Kibiti na Rufiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upelekaji wa fedha, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, mafungu yote yametengewa fedha na tutahakikisha yanapatiwa fedha, na nina uhakika kama nilivyosema tunashughulikia kama serikali tatizo hili la Kibiti na Rufiji na halmashauri zetu zitaweza kukusanya fedha kama ambavyo imepangwa.
Naendelea. Wizara ya Kilimo Mifugo, Mheshimiwa Bilakwate.
Ni swali namba 330.